Usafirishaji. Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR imetangaza maambukizi ya ugonjwa wa malaria hapa nchini yamepungua, kitu ambacho kimechangiwa kwa kiwango kikubwa na uelewa wa wananchi katika kutumia mbinu za kujikinga. Utafiti uliofanywa na NIMR kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini umebaini kuwa ugonjwa wa malaria umepungua tofauti na ilivyokuwa katika miaka iliyopita, na hivyo kuleta matumaini kwa Tanzania kumaliza kabisa ugonjwa huo unaoongoza kwa kusababisha vifo. Tupate taarifa kamili.
NIMR ndio wenye dhamana ya kufanya tafiti za magonjwa ikiwemo kubaini chanzo chake, ikiwa ni hatua ya awali kujua namna ya kukabiliana na magonjwa na kutafuta mbinu sahihi ya kuweza kutokomeza magonjwa hayo. Mkurugenzi mkuu wa NIMR Daktari Mwele Malecela amesema pamoja na kufanya tafiti mbalimbali, amekiri kutofahamika na watu wengi, huku akielezea changamoto ambazo zinawafanya kushindwa kufanya tafiti nyingi zaidi ikiwemo fedha.
Sehemu kubwa ya kushuka kwa malaria ni haya matumizi ya vyandarua na hii kuweza kupima usahihi wa malaria, kwamba mtu ana malaria na kupata tiba sahihi. Tunapenda hivi vituo vyetu vya NIMR viwe mahali ambapo halmashauri zitaweza kupata ushauri kuhusu matatizo mbalimbali yanayowakabili katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo jambo naona bado sisi NIMR hatujaweza kulishika vizuri, lakini nafikiri kwamba sisi kuna tafiti ambazo tungependa kufanya ambazo ni tafiti zinazohusiana na vitu vya kwetu kabisa, ambavyo ni matatizo ambayo yanawakuta zaidi Watanzania na si watu wengine. Hiyo tunakuwa tunashindwa kupata fedha za kufanyia utafiti.
Daktari Malecela akatumia nafasi hii kuelezea mafanikio ya dawa ya tiba asili kuanza kuingia sokoni baada ya kufanyiwa tafiti na kuonekana zinafaa kwa matibabu.
Tumefanya ugunduzi wa dawa 11 ambazo zina kazi mbalimbali. Kuna ambazo zina tibu magonjwa ya ini ambayo yalianza mapema, tezi dume kama limeanza mapema, kuna ambazo zinasaidia kupunguza mafuta rehemu, kuna ambazo zinasaidia magonjwa nyemelezi ya ukimwi, na kuna moja ambayo ni ya malaria. Hizi dawa zote sasa hivi zimeenda, tumezipeleka katika hizo 11, 7 tumezipeleka TFDA kwa ajili ya kusajiliwa.
Taasisi ya NIMR ilianza miaka 35 iliyopita, na katika kuadhimisha miaka hiyo wameandaa maonesho sanjari na kutoa elimu kwa wananchi, huku akiwataka wananchi kutumia tafiti sahihi ili kutopotosha umma na kwenda kinyume na kuleta madhara. Esther Bilamalisa, AZAM TV, Dar es Salaam.
Naam, ni taarifa.